Upcoming artist, kama hauna milioni 50 unajisumbua. Ni maneno ya Master Jay, producer nguli wa mziki hapa Tanzania. Master Jay anasema kama wewe ni msanii ambaye unachipukia, yani underground, unataka kufanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava, basi hakikisha bajeti yako ni milioni 50 kima cha chini, lakini hasa unatakiwa kuweka milioni 100 kama pesa ya promotion, kwa kuwa mziki wa sasa ni tofauti na mziki wa zamani. Mziki wa sasa unataka sana uwekezaji wa pesa, yani unatakiwa uwekeze sana kwenye utengenezaji wa ngoma kali, lakini pia utengeneze video ambayo ni bora, hivyo inakugharimu pesa nyingi zaidi ambayo haipungui milioni 50 ili sasa uweze kufanya hiyo nyimbo yako kishaitoa kwa kutumia gharama za milioni 50, basi sasa nataka uwe na milioni 100 nyingine kwa ajili ya promotion, kwa kuwa mziki wa sasa unataka sana promotion, yani unataka umlipe mtu ambaye anafanya challenge TikTok, lakini pia uwalipe watu wa social media, lakini pia hapo hapo unatakiwa ulipie kwenye TV za mtandaoni, lakini pia ulipie kwenye TV na redio ili uwaweze kupromote zaidi. Hapo ndipo ambapo wasanii wengi chipukizi wanashindwa kwa kuwa bajeti zao zinakuwa ni ndogo. Yani mtu ana milioni 1, milioni 2, anataka kuwa msanii, anataka afanane na wasanii wengine ambao walianza siku nyingi. Kwa mjibu wa Master Jay anasema kwamba mziki wa sasa umebadilika sana, hivyo msanii yeyote kama nataka kuweza kushindana na wasanii waliopo, basi wekeza angalau milioni 50, ukikosa sana milioni 100 kwa ajili ya kufanya promotion tu, yani nyimbo yako iweze kwenda zaidi na uweze kuzungumzwa zaidi. Na kama utakuwa huna milioni hiyo 50 au hiyo 100, basi unajisumbua tu kwa kuwa huwezi ukafanikiwa ukafika pale unapotaka, kwa kuwa utakuwa huna hela ya kufanya vyote hivyo, yani utengeneze wimbo mzuri, video bora na ufanye promotion, aliweza kuzungumza Master Jay.